Mchezo wa kirafiki kati ya Singida Fountain Gate pamoja na AS Vita Club umemalizika na bahati nzuri ni kwamba Singida wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Ni mchezo wa kirafiki huu katika siku ya Singida Big Day. Nipo na mashabiki wa Singida, lakini pia niko na shabiki wa Azam FC ambaye yeye amekuja kuishabikia Singida na kuangalia kiwango cha Singida. Lengo na dhumuni ni kupata tathmini ya mchezo huu kwa mashabiki hao. Wameonaje mchezo kutokana na kiwango ambacho Singida wameonyesha, wanaweza kufanikiwa kunyanyua NBC Premier League Tanzania hapa. Nipo nao hapa. Inakuwaje brother?
Kama kawa vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa nani?
Wewe ni shabiki wa Azam FC, umekula uzi kama kawaida hapo Azam kitu kama hiko. Umekuja kuitazama Singida.
Ndio.
Umeionaje kutokana na kiwango ambacho wameonyesha? Walitanguliwa goli la kwanza lakini wakachomoa na wakaongeza jingine. Kutokana na kiwango cha Singida leo umeionaje? Wanaweza wakanyanyua ubingwa?
Kuhusu kunyanyua ubingwa siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu huu ni mpira, lakini kiwango walichokionyesha leo Singida Big Fountain Gate of course ni kiwango kizuri sana kwa sababu walitanguliwa wale si Vita wakapata goli, lakini na wao wakajitahidi kurudi kwenye mfumo wakaweza kucheza vizuri na wamepata goli na wakarudisha na goli lingine kupata ushindi.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia leo ndani ya Singida?
Mchezaji aliyenivutia nadhani ni nani?
Ambundo ama?
Yes, Ambundo kacheza vizuri.
Sababu amefunga.
Sio kufunga kwa maana alikuwa akipata mpira kule kwenye anapita kwenye winga kule, alikuwa anaangalia na wenzake anawapa pasi vizuri.
Singida hii ikikutana na Azam FC, nani anafungwa?
Sasa Azam shamba la wana kaka, sinaona.
Ubora lakini Singida wamesajili kweli kweli.
Azam tuna wachezaji wazuri sana. Tunaona kama sasa hivi tumempata yani Kibangara pale juu kuna Feisal Toto.
Kwa maana kwamba Singida haiwezi kumfunga Azam.
Hapana, wawe si kimpira wanaweza kutufunga, lakini ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, si tupo juu zaidi yao. Yeah.
Nikikupa nafasi sasa hivi hapa unitajie top 3 Singida unaweka kuna nafasi gani kama kutokana na kiwango ambacho umekiona leo?
Nafasi ya 4.
Nafasi ya 4. Kwa sababu gani?
Ukiangalia ubora wa timu ambazo zipo juu, ukiangalia kuna Simba, Yanga, Azam, kwa Singida namweka nafasi ya 4.
Kwamba nyinyi mnachukua ubingwa
Azam, msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Tunaanza Mkwakwani kule Tanga.
mzima. Mnamfunga Yanga pale.
Mapema tu. Wewe ufike pale uone.
Sawa mtazamaji, lakini pia niko na shabiki wa Singida. Yeye ndo atanitolea ufafanuzi zaidi kutokana na timu yake ambavyo ameona. Hapa inakuwaje?
Shwari, niambie ndugu.
Kama kaa.
Kama kawaida ndugu.
Unyama ni mwingi.
Bwana unatisha sio kidogo, kwa sababu kwa Mungu leo Fountain Gate wametufanyia surprise Singida kutokana na kwamba wachezaji wake tupo kwanza.
Furaha kubwa. Mchezaji gani amekufurahisha?
Mimi kiufupi hamna mchezaji alionifurahisha mmoja, ila baadhi wamecheza, timu nzima nimeipenda, ila kuanzia kati kwenda mbele wamenifurahisha zaidi, kwa sababu mpira unaposogea wanakuwa na kasi kubwa ya kuoperate na kuanza kutafuta zile nafasi za moja mbili mpaka kufika hatua ya kujaribu hata mipira ya mashuti ya mbali wanagonga yote, kutokana na pale mbele wamekuwa wapo faster sana.
Wanasema kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba Singida wanachukua sana wachezaji ambao wanaachwa na timu kubwa kubwa, ina maana ya kwamba wameonekana kwamba hawana kiwango cha kukidhi timu ambazo zilipo. Je, Singida kutokana na wachezaji ambao wanao, wengine wameachwa, wengine wamesajiliwa, unaiona ikienda kuwa ubingwa msimu huu 2023 2024?
Hamna, mimi naweza nikasema kwanza point ya kwa kusema wachezaji walioachwa hawana labda viwango vao vidogo, mashabiki wanavyosema kwamba wachezaji walioachwa wana viwango vidogo, hapana, kwa sababu sometimes tunaweza kusema hizi timu kubwa zinaangalia kila pre-season inapoanza msimu mpya, wanatamani wawepo na wachezaji wapya ili waweze kuvutia mashabiki wao waweze kunani, kwa sababu ukitizama wachezaji wengi wanaachwa, lakini wakienda timu zingine wanaweza wakawasaidia, wana perform vizuri, na sio kwamba labda inaweza kuwa wale wachezaji hawawezi kunani, kama wakijituma wakifika mahali pazuri wanaweza kufanya kitu, hata kufikia hatua ya kuleta challenge kuchukua ubingwa inaweza ikaleta, kwa sababu kila mtu ana nafasi kutokana na kwamba ligi inaanza, kila mtu ana pointi 0.
Mashabiki au sio mimi?
Kwa hiyo inaweza kuwa kila mtu naye akapandishwa, hawawezi kutizama eti kwa sababu umesajili kwa hela nyingi basi hawa tuwape pointi 3 za kuanzia, wote wanaanza na pointi 0 sha.
Sawa sawa. Hii ni mechi ya kimataifa lakini ni ya kirafiki. Singida mmecheza na timu ya Kongo. Ubora ambao umeona nao wa Singida kutokana na timu hii ambayo imecheza na AS Vita, unaiona wapi Singida? Ubora wa mwaka 2023 2024 itakuwa wapi? Lakini mwaka jana pia unaiona Singida imepanda kiasi gani au imeshuka kiasi gani
Kwa msimu huu naweza nikasema imepanda, imeongezeka nani kutokana na mechi, naona kama imeongezeka.
kutokana na mechi hii?
Kwanza wana challenge na changamoto sasa, kutokana na kwamba timu yenyewe wanacheza nayo kwanza ni kutoka nje ya nchi, sio nje ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo wote wamecheza kwa kukamiana sana, kwa kuonyeshana viwango, lakini Singida kwa safari hii inaonyesha kidogo ina ubora, inaweza kafika mbali kidogo, na tukategemea hata ikikosa kosa mnamna nafasi ya pili pale kati lazima mkubwa mmoja atoke.
Timu yako unaipa nafasi ya pili.
Yani ikikosekana mnamna yani hapo bila figisu hapo.
Hamna hiyo. Lakini ubingwa lazima. Ubingwa lazima.
Ubingwa lazima, ila akileta figisu figisu nini ndio anaweza akatupiga konzi nini tukashuka, lakini figisu zipo kwenye boli, si unajua ndugu yangu, kwa sababu si unajua sasa oh nini nini.
Kisu zipi tena? Au sio? Brother, sogea kwa hapa, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa tupige story kwanza. Anakuja. Inakuwaje?
Swali vipi baba?
Kama kaa.
Baridi.
Unyama ni mwingi kutokana na leo Singida imefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Pengine wewe kama shabiki wa Singida una furaha kiasi gani kutokana na timu yako ambayo umeiona siku ya leo na kiwango ambacho ameonyesha?
Naomba hongera, wamecheza vizuri. Sio vibaya sana.
Mbona umepoa? Timu imeshinda, umepoa hivyo.
Hamna, sijapoa sana ila sema mimi sio shabiki wa Singida kivile.
Wewe timu gani?
Mimi shabiki wa Simba mnyama.
Leo umekuja kuitazama Singida. Lakini umeionaje kutokana na walivyocheza leo kiwango chake?
Nimekuja wako fresh, wamejitahidi.
Wamejitahidi. Mchezaji gani amekuvutia sana?
Tuseme wote wako vizuri, wamejitahidi wote.
Wote. Ambundo ametia kamba bwana.
Wamemwacha lakini amekuja kuonyesha maajabu.
Bado mtamu.
Ila tusema tukutane tarehe 6.
Au sio? Simba Day. Au sio? Nakubali. Inakuwaje mwana?
Shwari mzee.
Kama kaa, ulikuwa unaniita kuona kwamba sitogeuka.
Kama ka. Naam kweli ya kuongea.
Au sio?
Yeah.
Ni shabiki wa Chelsea, Tanzania ni shabiki wa Singida, si ndio?
Hapana.
Timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo mara 29.
Mabingwa mara nyingi. Yeah.
Kwa hiyo hapa baadhi mnakuja kutazama ni wa Singida, wengine wa timu pinzani. Kwa nini?
Yani hii ukizungumzia hii nchi, yani nchi 75% hadi 80% mashabiki ni Simba na Yanga. Umeelewa?
Wachache huko ndo Singida.
Yani hizo tuseme 20% au 25 ndo tunaziweka kwenye Singida, Azam FC nini. Hasa hata kama wewe ukimwambia shabiki ya Azam kaanza kushabikia mpira mwaka gani? Kwa wale mashabiki ambao wameshindwa kuvumilia maumivu kwenye timu zao ndo ina maana kama inavyocheza hapo kama Singida, sisi mashabiki wa Simba au wa Yanga tunakupa pamoja kuisupport Singida.
Wameama. Lakini kutokana na ubora ambao wameonyesha leo, wamepata ushindi, Singida umeionaje?
Singida kusema ukweli performance wameionyesha kwa sababu kwanza AS Vita sio timu ndogo. AS Vita ni timu kubwa na ukiangalia AS Vita wametoka kuchukua kombe kule kwao, amini Kongo. Kwa hiyo wamecheza na kwa kipimo wa Singida wamecheza kwa kipimo, yani wametafuta timu ya kipimo sahihi. Kwa performance ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kweli wameperform, kwa sababu ukiangalia maingizo mapya ni mengi sana. Kwa hiyo pale kila mtu anapambana ili kujihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza katika ligi inapozidi kuanza. Kwa hiyo wachezaji wote wamejitoa kwa jasho la damu, wamepambana sana.
Kwa nafasi hiyo unaipa Singida nafasi gani msimu huu?
Kuipa nafasi naweza nikasema kwamba namba 1 hapana, namba 1 Dar es Salaam Young Africans, Simba namba 2, Azam namba 3, Singida nimemweka namba 4.
Wanachukua ubingwa. Unamsikia bwana huku, unamsikia mwanao anatamba huku.
Anajifurahisha moyo wake.
Anajifurahishaje?
Sema kwamba kuchukua ubingwa eti Yanga msimu tena.
Nyie mbona mlichukua mara tatu? Inawezekana.
Hasa wasituige sisi. Yaani wasiige. Sisi tumejipanga msafara.
Anatamba huko.
Yani umesikia? Mimi nakuhakikishia kitu kimoja. Yanga ya msimu miwili iliyopita, yani mwaka 2021 22, 22 23, sawa? Yanga ile ilikuwa bora, lakini Yanga ya 23 24 ni bora zaidi. Sijui umenielewa. Yaani Yanga ya 23 24 msimu unaokuja ni Yanga bora zaidi ambayo ile iliyopita ikacheza hadi finali ya CAF Confederation.
Shabiki wa Singida, sogea kwa hapa. Mimi wananiambia kuhusu Yanga na Simba, lakini wewe umecheza leo hapa na timu yako umeiona, umewasikia.
Hao nimewasikia wote majigambo yao yote nimewasikia vizuri sana. Kutokana na kwamba wao wana sababu kubwa, kutokana wanavusha wachezaji, wanawapandisha ndege, wanawaleta, wanapandisha maji, wanawaleta, ila sisi tunachukua wale ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu zao muda mwingi wamekaa, lakini kama iza wangekuwa wanapata nafasi wangecheza vile vile hadi performance zao na wenyewe wangeonekana bora zaidi. Kwa hiyo hayo majigambo yapo tu, si unajua.
Wewe kama shabiki wa Singida unawaambia nini hawa mashabiki wa Yanga, Simba, Azam?
Sasa mimi cha kuwatuliza nawaambia tukutane na nili pale namba 1 juu pale.
Mpaka msimu unaisha, pale pale juu ndio tutapotulia sisi, afu wengine watasubiriaga.
Au sio?
Kama kawaida ndugu yangu.
Umewasikia hapa mashabiki wa Singida Fountain Gate, lakini pia kumbe ndani ya mashabiki wa Singida kuna mashabiki wa Yanga na Simba ambao wamekuja kutazama gemu hii kwa ubora kabisa. Acha nimuulize shabiki wa Azam amalizie hapa, amalizie yeye, aliambie kutokana na haya ambayo yameendelea hapa, yeye shabiki wa Azam anasemaje? Unasemaje?
Yaani mimi siwezi kuzungumza mengi kwa sababu hawa kazi zao mdomo. Mimi nishakuhakikishia kwanza tarehe 5 tuna mechi ya kirafiki pale. Pale waje waangalie mpira unaopigwa, mpira safi. Hawa kwanza huyu Yanga huyu kanipa silaha, kanipa yani Kibangala, kanipa Faisal. Huyu naanza naye kule Tanga, naanza naye, naanza kunyanyua kwapa Mkwakwani kule Tanga. Nanyanyua kwapa. Afu kwenye ligi sasa tukutane. Nitakuwa napiga mmoja mmoja baada ya mwingine mpaka nanyanyua kombe.
Nimalizie. Nataka nimjibu mdogo wangu. Yaani siku zote mkongwe mkongwe. Yaani mkongwe mkongwe.
Aloanza kaanza.
Aloanza kaanza. Yanga ndo timu bora Afrika Mashariki na Kati. Nakwambia, nakuhakikishia chukua. Yanga kwa Tanzania ndo timu namba 1. Yaani ndo timu kongwe kuliko timu yoyote. Yaani nikizungumzia sasa ukongwe afu ni yani unakuwa mkubwa afu akili una. Yaani mimi ni mkubwa na akili ninayo na naongoza dogo zangu hawa Simba nani nini. Kwa hiyo mimi naomba kwanza hiyo tarehe kwenye ngao ya Hisani huko Tanga. Mimi napiga kama ngoma huyo. Yaani napiga. Na Maxim pia pale manangu Skudu yuko kule juu pale na forward moja matata hiyo Hafizi Konkoni.
Kama kuna finali.
Huko nyuma na yao yao manangu na Diala yuko pale. Wewe unapitia mlango gani? Jonas Mkude naambia zunguka tu hapo. Zunguka tu Mkude. Zunguka wewe, zunguka tu hapo. Yaani mimi hata nimweke Mauya pale, mweke nani, nimweke nani, kikosi namba ngapi huko? Napiga huko.
Umesikia tambo hizo? Hata mweke Mauya, mweke nani, mweke nani, anapiga pale. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani, nyuma ya kamera yupo Tito Brandi. Hizi zilikuwa ni baadhi ya tambo za mashabiki wa Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida baada ya mechi yao kuisha. Singida Fountain Gate pamoja na AS Vita. Singida wameshinda goli 2-1. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movie and Series, wanauza movie kali za mwaka 2023. Hawa wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni, Dodoma pamoja na Mwanza pia wapo. Nikupe taarifa wewe ambaye unahitaji kununua kiwanja, lakini pia wewe ambaye unahitaji kuuza kiwanja, watafute Vijana Real Estate kwa ajili ya kupata kiwanja kizuri, lakini pia chenye muonekano ambao unaweza ukajenga nyumba moja kali sana. Simba.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.